Mwisho Nakuru Muriega. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa Rahab Mukami, Maendeleo Mashinani, Mama County wa Nyeri. Nauliza aje hapa Nakuru kuna watu wa kutoka Nyeri? Mko wapi watu wa Nyeri? Kwa hivyo Nyeri tuko Nakuru. Hapa Nakuru kuna Wakisii. Wakisii mko wapi? Hapa Nakuru kuna brother wetu kutoka kule Kisumu, Wajaluo. Mko ndani ya nyumba. Waturkana mko huku. Asanteni sana. Watu wa Nakuru, niongee. Niongee. Unajua mimi naitwa Mukami. Na mnajua Mukami alikuwa bibi yake Kimathi, si ni kweli? Nataka kuongelesha SG wa chama yetu ya UDA. Lazima aheshimu wa Kikuyu. Ni vibaya sana, ni vibaya sana. Mnanisikiza? SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu wa Kikuyu walichagua serikali. Ni kweli ama ni uongo? Tuliamka mapema tukachagua hii serikali. Na ile kitu wanajaribu wote kutusukuma nje tutoke ndani ya serikali, hatutatoka, tunakaa ndani ya serikali. Nataka kusema hivi, siasa ya ukabila imepitwa na wakati. Na ndio sababu nimesema hapa Nakuru, hapa Bahati kuna Wajaluo, kuna Wakikuyu, kuna Waturkana na mnaishi pamoja kama madugu na madada, si ni kweli? Hebu tuambie SG wa UDA, mimi nilikuwa naongoza chama ya UDA Nyeri na leo niko ndani ya UDA. Akiendelea kuongea hivyo tutaenda kumtoa kwa hiyo kiti, aende akienda. Aende akienda. Wacheni niwaambie, huyo SG kuna mama anaitwa Veronica Maina mwenye ameketi pale. Mnaona Veronica? Veronica ndiye alikuwa secretary wa chama ya UDA. Yeye amepatiwa nafasi mbili, yeye ni secretary general wa chama ya UDA na yeye ako East African Community. Ndio anatuletea hiyo maringo yake. Asituletee, tutakaa ndani ya serikali, apende asipende. Nakuru, Nakuru. Asanteni sana. Ya mwisho, ya mwisho, Deputy President wa hii Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Tumeona huko Mombasa wakijaribu kumfanyia madharau. Wakumbuke Kindiki, yeye ndio Deputy President wa hii serikali ya William Samoei Ruto. Haya, mimi nimekuja kuambia vile gavana wenyu na mrembo anawaambia. Nataka watu wa Nakuru munisikize na munisikize kabisa. Watu wa Nakuru mlichagua ile serikali iko leo. Mtu mwenye alichagua serikali munionyeshe kwa mikono. Kwa hivyo nyinyi mlichagua serikali, mko ndani ya serikali. Mwenye alichagua gavana, mwenye alichagua Gikaria na mwenye alichagua dada yangu Mrembo Njoki. Asanteni sana. Nataka kuambia hivi watu wa Nakuru, hamwezi chagua serikali alafu mtoke ndani ya serikali. Lazima mkae ndani ya serikali ndio mfanyiwe kazi. Ni kweli ama ni uongo? Sisi kule kwetu Nyeri tumekaa ndani ya serikali kwa sababu kahawa yetu imepata pesa. Mimi nilikuwa navuna kahawa, tulikuwa tunalipwa 30 shillings per kilo. Leo kule Nyeri wakulima wa kahawa wanalipwa 160 shillings per kilo. Nauliza watu wa Nakuru, nikikuja hivi nimeona barabara yenu inatengenezwa.
Mnataka hiyo barabara yanyu itengenezwe ama isitengenezwe? Nataka kushukuru Mheshimiwa Mrembo. Mnajua Mheshimiwa Mrembo alikuwa amesimama na chama ya Jubilee, ukweli ama uongo? Lakini ni msichana mwelevu, amekaa kwa serikali ndio muweze kujengewa mashule, muweze kujengewa barabara, ndio maisha yenu iende nywe. Halo Nakuru hae. Gavana anafanya kazi ama hafanyi? Washeni niwaambie. Asanteni sana. Gavana si anafanya kazi? Washeni niwaambie watu wa Nakuru, mtu haashiriangi ile kitu ameshika hivi. Mtu haashiri. Gavana anajenga masoko ama hajengi? Gavana anajenga mahospitali ama hajengi? Watu wa Nakuru, hebu mnionyeshe mtarudisha gavana. Watu wa Nakuru, nataka mnionyeshe mtarudisha Mrembo. Mtachagua Gikaria kama seneta. Nyinyi nimeona nyinyi ni watu werevu. Na kule kwetu Nyeri sisi tumejengewa mahospitali kama General Hospital yetu. Ruto ametupatia 1 billion ya kujenga hospitali yetu, kwa sababu tumesema tunakaa ndani ya serikali, tuchukue ile kazi tulishagua serikali itusaidie.
Ni waja Hassan wa inatini dauga. Watu wa Bahati na Subukia hoye! Harambee! Harambee! Wacha nione shangwe na vigelegele kwa Governor Susan Kihika. Ni wangapi hapa wako card? Wangapi wako card? Wangapi wanangojea kurudisha Governor Susan Kihika kwa kiti ya governor? Wale wako kule nyuma, tafadhali nionyeshe salamu za Governor Susan Kihika. Andũ a Bahati na Subukia, mutirengarengaga mwaki, hamkati moto, mko chonjo. Ni wangapi hapa wanashikilia Rais William Samoei Ruto? Pale Murang'a, sisi tunasema mambo ni tu, salamu ni tu, siasa ni tu. Tunasema hatutaki siasa ya matusi, hatutaki siasa ya madharau dogo dogo, hatutaki siasa isiyotuletea maendeleo. Tunataka siasa ya maendeleo. Watu wa Bahati na Subukia, wangapi wanataka siasa ya maendeleo? Kwa hivyo kama tunafuata siasa, siasa ya kujenga barabara, siasa ya kuangalia mambo ya pyrethrum, siasa ya kuangalia mambo ya tourism hapa Nakuru, tufuate Governor Mama Susan Kihika. Wengine nimeona Governor Susan hapa Nakuru, nimeona siasa kali sana ya Kenya inatanda hapa Nakuru. Watu wa Nakuru, tukatae siasa ambayo haiambatani na maendeleo, na siasa ambayo haiambatani na Governor Susan Kihika. Tuambie mpaka tumalizane na 2027, sababu governor yetu 2027 ni nani? Mutashikilia rais. Murang'a tunashikilia rais. Juzi alikuja Murang'a, alituletea barabara, akatuletea soko, bei ya maziwa akaimarisha, akatuletea coolers. Kwa hivyo sisi tumesema Murang'a iko ndani, ndani, ndani ya serikali. Nakuru mko ndani. Nani anapenda kiongozi Sam Mburu? Nani anapenda rafiki yangu Sam Mburu? Kiongozi Sam amesimama na gavana vizuri sana. Na tunataka hata wazee wetu nyumbani, wale wamama wanapiga siasa, tunaomba waige mfano mwema wa Sam Mburu, washikilie mama.
Mpaka mama washike viti za uongozi. Nakuru mbarikiwe sana, tunawapenda sana. Mnataka tukuje tuishi hapa Nakuru? Tutakuja sherehe 2027 mkirudisha Governor Susan Kihika